Sana kuona mafanikio ya Chino. Chino amekuwa akipiga hatua kwa kasi kubwa sana. Ni faraja sana na ni furaha sana kama mdau ukiona kuna wasanii wanapiga hatua kwa kasi kubwa sana. Zamani nilikuwa nampenda sana MARIOO, lakini mimi MARIOO nimeanza kumchukia alivyoanza kuwa na Paula. Lazima niwe mkweli. Na niliwahi kusema haya mambo ya mahusiano huwa yana vismati. Ndio maana zamani watu walikuwa wanaenda kupimishana nyota. Kwa nini unafikiri? Waangalie nyota yako na huyu mwanamke unaenda kumuoa, hizi nyota zinaendana, hazitakuja kupingana kuleta mvurugano. Kwa mimi nikaona binafsi nyota ya MARIOO na huyu Paula zinapingana, haziendi sawa. Na kuanzia pale nikasema MARIOO ataporomoka kimziki, hatofanya tena vizuri kama alivyokuwa anafanya vizuri kipekee cha Mama Amina. Nilisema. Kwa hiyo balaa la MARIOO likaanzia hapo, akaanza kufanya vibaya, akaanza kitoa nyimbo hazifanyi vizuri kwa sababu kajiingiza kwenye story. Kwanza hizi story za mapenzi mapenzi sio mambo ya MARIOO. MARIOO alipaswa kuconcentrate na mziki wake na kufanya mziki wake ambao Watanzania hawakumpokea hivi ambavyo yeye anajiweka sasa. Watanzania walimpokea MARIOO kufanya mziki mzuri, na MARIOO alikuwa kipenzi cha Watanzania, lakini MARIOO ameanza kuwavuruga Watanzania. Hizi stori zake yeye na Paula. Ukitoka kwenye swala la stori zake na Paula, mimi nishamuona MARIOO ana roho mbaya. MARIOO ana roho mbaya. Tena roho hii kama ya kukanga sumu. Yaani unaweza ukasema roho ya muuza sumu, yaani roho ile ya kutu, roho mbaya. I say, ukiona binadamu mwenzio anakasirika kwenye mafanikio yako, kaa naye mbali. Yaani huyo kaa naye mbali. Yeye cheza naye mbali kabisa. Sasa ukimwangalia MARIOO, tangu Chino ameanza kufanikiwa katika maisha yake, MARIOO ameanza kumweka nyuma Chino. Wakati MARIOO alikuwa ameanza kumpromote vizuri Chino. Nadhani MARIOO hakutegemea kama Chino atakuwa mkubwa. Sasa alivyoanza kuona Chino maskini ya Mungu amefanikiwa, maisha yanakuwa mazuri, anakaa kwenye nyumba nzuri, ananunua gari, anaishi maisha mazuri, MARIOO akaanza kukunja. Wakati hapa alipofikia Chino Wanaman ndio mahala ambapo MARIOO alitakiwa kumsapoti kwa asilimia kubwa sana.